There is no crisis meeting. What crisis? Hiyo mkutano ya UDA juzi, rais akienda ng'ambo aliniagiza niite hiyo mkutano. When he was away, nikaita to discuss our UDA matters, mambo ya uchaguzi na mambo ya chama yetu, because we must strengthen our party. So let nobody set an agenda for us. We have our agenda yetu ni ya kuunda chama yetu na kuifanya ikuwe na nguvu so that we have a strong party. And UDA party is a party with an ideology. It's a party that we continue strengthening every day so that we have a strong party with an ideology ambaye is the bottom-up economic transformation of this great republic.
Kama leo naona hii mkutano ambaye naibu wa rais anakimbia na mimi nitakuwa pale. Hii ni mkutano ambaye tulipanga zamani, ni mkutano ya mambo ya NEC. Tunaenda kupewa update ya uchaguzi ile ambayo imefanyika katika kaunti tano ya UDA. Nyinyi mnaita ati oh, kuna crisis meeting, sijui maneno gani imetokea tokea.
Na ndio nataka kuchukua nafasi hii kuuliza viongozi wetu wote katika UDA, katika Kenya Kwanza, tutulize siasa. Hii siasa hakuna pahali itatupeleka. Wacha tufanye kazi kwanza, na viongozi wote tukianza na mimi. Lengo letu na kitu ya maana ni kumsaidia Rais William Ruto afaulu na atimize ahadi zake kwa Wakenya.
Naibu wa Rais, saa zingine tunasikia maneno kidogo kidogo, na hii maneno labda watu wengine wanajaribu ati kukufanya ukosane na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka kukuambia wewe ukae kama Job, ujue rais ni rafiki yako na rais ako na imani na wewe. Wale wa kando kando ambao wanaongea maneno yao, wacha waongee maneno yao, usiku watalala.